Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kifungu cha 83 cha Katiba fasili ya kwanza B inasema kila shauri kwa ajili ya kupata uamuzi juu ya suala kama mbunge amekoma kuwa mbunge na kiti chake katika bunge ki wazi au hapana, litafunguliwa na kusikilizwa kwanza na Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ya kuathiri masharti ya ibara ndogo ya pili ya ibara hii. Maana yake ni nini? Ni kwamba mbunge yeyote ambaye ametangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ili ujue yeye ni mbunge ama la, kama atataka kwenda kutafuta majibu atakwenda mahakamani, na ndio hiki kifungu kinachompa fursa ya yeye kwenda ili ijulikane kama yeye ni mbunge ama la. Na mtagundua kwamba katiba hii hii ndiyo inayoruhusu tume baada ya uchaguzi, kwa sababu yule mkurugenzi wa uchaguzi kwa upande wa majimbo, labda niende hapo, akitangaza kwamba hawa ni wabunge, au hata viti maalum vivyo hivyo, kwa sababu wote ni wabunge, akitangaza kwamba hawa ni wabunge, mtu akienda mahakamani kupinga yale matokeo hakumuondoi mbunge bungeni mpaka mahakama inapoamua ndio anatoka bungeni. Kwa hiyo huwezi kusema kwa kuwa mtu kafungua kesi mahakamani ya kubisha kuhusu ubunge huu basi yeye sio mbunge tena. Anaendelea na ule ubunge mpaka mahakama itakavyoamua. Vivyo hivyo hawa kwa kifungu hiki nilichowasomea, kwa sababu tayari wao ni wabunge. Sasa ili upate jibu la je, hawa ni wabunge au la, mtu ameenda mahakamani. Sasa ile la ndio unaenda vifungu vingine vya katiba vinavyozungumza kuhusu kukoma kwa mwanachama na vivyo kukoma kwa ubunge. Kwa hiyo kwa mazingira hayo unagundua kwamba kumbe kipo chombo kinachoweza kusema je, huyu ni mbunge au sio mbunge. Sasa mpaka hicho chombo kikwambie huyu si mbunge, na unasema basi sawa, si mbunge, kwa sababu katiba imetoa mamlaka hayo.
Well, waliokuwa wanachama wa Chadema 19, Halima Mdee na wenzake 18 wamefungua kesi Mahakama Kuu dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chadema, mwanasheria mkuu na tume ya uchaguzi wakitaka kubaki kwenye nafasi zao za ubunge. Sasa kesi imesikilizwa leo na hoja ya leo ilikuwa isikilizwe upande mmoja, kwa maana wao na mawakili wao wasikilizwe peke yao, lakini bahati nzuri tulikuwa tumepata nyaraka mapema, tukakimbilia mahakamani tukawepo. Wakawa wameomba kwa upande mmoja wasikilizwe juu ya kubaki na nafasi yao ya ubunge wakati kesi nyingine zinaendelea. Tulipinga hoja hizo na hoja zao hawakuwa wamezizungumza kwa undani, lakini tulisema kwamba kuna mapungufu kadhaa kwenye viapo vyao, kwenye hiyo namna ya amri wanayoomba mahakamani, kwa sababu waliomba amri ya kubaki na nafasi zao za ubunge, lakini hawakusema kwamba wanaomba dhidi ya Chadema, dhidi ya spika wa bunge, dhidi ya tume ya uchaguzi. Kuna masuala ambayo tulidodosa ambayo hayakuwa yameficha kwenye kesi yao. Mheshimiwa Jaji ameahirisha kesi mpaka tarehe 13, lakini kwa amesema kati ya wakati huu na tarehe 13 kesi itakaposikilizwa wataendelea kubaki bungeni, kwa sababu ameamini pengine tutakuwa na hoja nyingi zaidi tukiandika maandishi yetu kwa maana ya viapo kinzani. Kwa hiyo tumepewa fursa ya siku 14 pande zote mbili kuleta manyaraka na hoja ya kwa nini tunapinga au kwa nini tunakataa yale ambayo wameyaleta. Basi baada ya hapo tarehe 13 tutakuja mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa kesi.